Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Ni siku nyingine imetulia kabisa tulivu, na kama kawaida Lokoma na Kitaa leo tumeamua kutembelea mitaa ya Sinza Afrika sana, mitaa sokoni hapa ili tucheki na wana wawili watatu na watujuze kuhusiana na kile ambacho wanakifanya. And of course niko na jamaa hapa, naomba tumsikilize na atuelezee changamoto na kila kitu ambacho anakifanya hapa hapa kwenye Lokoma na Kitaa. Bwana, mambo vipi bro?
Wapo wapo.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Ahmed Hassan Banda.
Ahmed Hassan Banda, I hope uko hapa na biashara yako, sijui na miaka mingapi na umeanzia wapi pia?
Biashara yangu hivi sasa miaka kama 6.
Miaka 6. Miaka 6 imekupa mafanikio gani of course? Unaongeleaje yani mafanikio ndani ya miaka 6 na biashara yako hii?
Mafanikio bro, unapoanza biashara huwezi ukapata mafanikio hapo kwa hapo. Ila kuna changamoto pale ambapo unapoanza. Ila namshukuru Mungu mwaka jana kidogo nimeanza kuona afadhali. Mimi ni mtu kutoka Morogoro. Nimelima lima mpunga huko. Alhamdulillah mwaka huu mpunga upanda bei nikauza. Nikafanya mambo yangu ambayo naye mwenyewe ninayajua. Na mwaka huu tena nikaamua tena nilime. Yaani kila mwaka na piga hatua fulani.
Mzigo unachukulia wapi? Kwa sababu kwa hapa mazingira ya Sinza sidhani kama kuna sehemu ambayo unaweza kupata mzigo mkubwa kama huu na ambao uko bora kama hivi. Wewe mzigo unachukulia wapi mpaka ufike hapa? Na ni changamoto gani ambazo unazipitia kutoa mzigo sehemu ambayo unatoa mpaka ufike hapa?
Mimi mzigo kwa sababu mimi nakaa Tandale. Sometime naendaga Ilala au muda mwingine naendaga Mabibo. Ila mara nyingi sana napenda kwenda Ilala, maana Ilala ndo kuna vitu bomba, vitu super.
Okay.
Na changamoto ni hizo hizo tu, boda boda sometime au sometime tunachukua gari. Yaani usafiri ni kwa sababu kwani kama kule Ilala boda boda au gari, kuna gari fulani zinakujaga hapa special za kuleta mzigo. Na Mabibo nako hivyo hivyo.
Okay. Wateja wako hapa ni watu wa aina gani? Kwa sababu ukiangalia mazingira ya Sinza Afrika sana hapa, nyumba au makazi ya watu yako mbali sana. So wateja wako ni watu wa aina gani labda?
Namshukuru Mungu kidogo wateja zangu wengi wapo kwenye simu. Sio watu wa kuja kuja sokoni kama hivi kasuka tu mara moja, mmejuana leo, mmemhudumia vizuri, basi anakuachia namba yake, siku ya siku anakutumia message, unamwekea vitu vya kula hata mwezi. Umeona, ukishaambua vitu vya kula hata mwezi tena ni hela nzuri, anakuachia hela nzuri na sio mmoja. Kidogo tunao wengi wengi na wapo wale kidogo wa kuja kuja hivyo ndio wateja wetu jinsi walivyo.
Okay. Vijana sisi tupo wengi sana na wengi tunalalamika ajira hamna, sio? Kwa upande wako unaliongeleaje au unamshauri nini kijana ambaye sasa hivi amekaa nyumbani, hajui afanye nini na analalamika kwamba ajira hana?
Da, kwa kweli bwana, kusema kweli vijana, yani kusema kweli bwana, mimi mwenyewe kama mimi kuajiriwa sipendi. Yaani mimi napenda kama hivi nimejiajiri, hata kama kwa kila siku nikiweka 15,000, najua mwenyewe siku ya siku nikisema hata siku mbili nisije na nafunika na sina pressure yoyote. Mimi kama mimi binafsi sipendi kuajiriwa, napenda nijitume, yani kitu kama cha kwangu. Najua yaani mimi najua tu hapo ndo nitaweza nikatoboa, maana najua nikiwa na cha kwangu nitakipambania kikue.
Naona vitu vingi hapa unavyouza ni vitu vidogo vidogo vya ndani. Hujafikiria labda kukuza mtaji au kukuza biashara ili upate wateja wa kila aina? Kwa sababu nikiangalia hapa hauna mafuta, hauna unga, sidhani.
Umesikia?
Yeah.
Sisi hapa soko hili hatuuzi kama masoko mengine. Yaani sisi hapa tumepangiwa. Unaona jinsi tulivyo. Yaani kuna sisi eneo hili hapa tunauza nyanya, karoti, yani vitu vya kula vya kula, nyanya chungu, vitunguu saumu, broccoli, cauliflower, ndimu, malimao, pilipili nini. Na kuna ukienda tena raundi ya pili pale kuna nafaka nafaka, mchele nini, unga, mafuta. Ukienda tena raundi ya pili tena kuna matunda nini nini nini. Ukienda raundi ya pili tena kuna ndizi mbivu zile, miogo, wanauza magimbi. Yaani wewe ukisema huku uweke na uchanganye na vitu vingine, sheria ya soko yani wenyewe wenye soko waliojenga haitakiwi hivyo. Jinsi tulivyopanga sisi wenyewe tulivyokubaliana, tusifanye hivyo. Na ukifanya hivyo ni kosa. Haina itakiwi.
Okay. Miaka mitatu minne nyuma hapa mazingira hayakuwa poa sana. Nikiongelea kwa mfano huo mfereji ambao unapitisha maji na barabara hii haikuwa poa. Miundombinu kuboreshwa imekusaidia nini kwenye biashara?
Miundombinu kuboresha mimi imenisaidia vizuri sana kwa sababu hapa umeona kulikuwa na miti. Kulikuwa na miti ile midogo ile. Kwa hata mteja mwingine mgeni, mteja akaingia hapa akatoka huku mgeni akawa anapita hapa. Hajui kama kuna nini, lakini sasa hivi mteja akipita hapa anajua Kumbe kuna soko pale. Siku ya siku anachapuka. Kama sisi tuliokuwa mbele hivi kidogo, alhamdulillah, mteja mgeni unamdaka ile, unamuuzia basi.
Neno la mwisho kwa vijana. Mimi nataka ni deal sana na vijana kwa sababu ndo watu ambao nakutana nao sana mtaani wakilalamika kuhusu ajira. Neno la mwisho kwa vijana ni nini?
Neno la mwisho kwa vijana, vijana wajitume.
Especially wale ambao wanachagua kazi.
Neno la mwisho kwa vijana, vijana wajitume, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakumbuka kipindi naanza biashara yangu nilikuwa kama mnyama, yani nilikuwa sieleweki, yani nilikuwa mimi mwenyewe mpaka nikasema sasa mimi niweje, lakini Mwenyezi Mungu akaniletea heri sasa hivi namshukuru Mungu. Yani najiona kama vile yani mtu gani, najiona kama bosi kwa jinsi nilivyo, kwa sababu najitumikisha mwenyewe. Naamka asubuhi, naenda sokoni, nachukua mzigo wangu naweka. Mwenyezi Mungu kusema kweli, Mwenyezi Mungu anitupi kwa siku. Kwa siku yani siwezi nikakosa wateja ambao mimi yani wa kuuza kabisa hivi kupata hela siwezi nikakosa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siwezi, yani sikosi. Kwa hiyo hivyo yani vijana wasiboteke, wasitegemee kuajiriwa. Utabu una nani sehemu, unaajiriwa sehemu siku mbili tatu atokea hivi na hivi, lakini kama ukiwa na genge lako mwenyewe, fresh tu. Na sio genge yani chochote, hata kama ukiwa unanunua vitu unatembeza barabarani, yote fresh tu. Unajipatia kipato mwenyewe. Yote fresh. Lakini sio hivi kukaa kuchagua kazi, mimi bwana nataka kazi hii. Hapana. Hivyo huwezi ukatoboa.
Mwanangu sana amesema kwamba vijana inabidi wachakarike na wapige kazi, wasichague kazi yoyote kwa sababu kazi hazitakiwi kuchaguliwa, na and of course serikali kama ambavyo imesema sasa hivi hakuna ajira. Kwa hiyo vijana, mtu jiajiri, washikaji zangu, tufanye kazi na tutoke kwenye haya maisha ya kulalamika kila siku. Hii hapa ni Lokoma na Kitaa, tuko hapa Afrika Sana na tunaendelea na michakato. Yeah.